Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Inaonekana Madeleka, wakili msomi, kama kuna wanaharakati hivi ambao si wanachama wa Chadema wanataka kuwapangia wanachadema mambo yao, kwamba wanaharakati wengi kama wewe mnaonekana sana mnamuunga mkono Tundu Lissu na kama mnataka kuwavuruga hivyo wanachadema kuamulia katika wanaoamini katika hii hoja, unaionaje? Una lipi la kuzungumza hapa?
Kwanza kabla sijajibu hilo swali zuri sana, niweke utangulizi kidogo na niseme wazi kwamba sio vibaya sana kumshukuru ndugu yangu kaka yangu Naftali kwa mambo mengi mazuri ambayo kayaongea, na nikiambiwa nitaje walau moja zuri kwenye mahojiano haya ambayo kazungumza, ni kuhusu mafanikio na madhaifu ambayo yanaonekana kwenye uongozi wa Chadema uliopo, kwamba huwezi kuzungumza mafanikio ya Chadema kwa kumtaja Mbowe bila kumtaja Lissu ambaye alikuwa naye ni sehemu ya huo uongozi au ni sehemu ya huo uongozi na tisa wakati wanafanya uchaguzi wao mkuu. Kwa hiyo hilo linathibitisha kabisa kwamba Mbowe asipokuwepo Lissu anaweza, Lissu asipokuwepo Mbowe anaweza, na vijana wengine wengi tu kama akina Naftali wameandaliwa watakuja kuchukua nafasi baadaye kwa sababu hao wanaondoka. Sasa nikija kwenye hili swali la wanaharakati na watu wengine ambao sio wanachadema wameonekana kushikia bango kweli kweli uchaguzi wa Chadema.
Mnaonekana hivi kati CUF wamefanya uchaguzi, mmeonekana mkizungumza sana.
Kwamba jamani, wanasema jamani, uchaguzi ni wanachadema, ni wa kwetu, ni wa Chadema.
Kwa nini Chadema peke yake sasa?
Nyie vipi nyie wanaharakati, wanasheria nyie, watu wengine vipi, waandishi wa habari?
Mmeshika bango.
Wanasahau kwamba Chadema ni taasisi ya umma na imesajiliwa kikatiba. Ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu uwepo wa vyama vingi. Lakini sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 92 imeweka sawa utaratibu hivyo vyama vitakujaje, vitaishi namna gani. Kwa hiyo Chadema ni mali ya umma na imekuwa ikihudumiwa na umma kupitia ruzuku inayotokana na kodi za wananchi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kama ni mali ya umma, maana yake mwananchi yoyote yule anayo haki ya kujiunga Chadema, anayo haki ya kuishabikia Chadema, anayo haki ya kufuatilia yanayoendelea ndani ya Chadema. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba hii nchi inapaswa kuongozwa kidemokrasia kupitia mfumo wa vyama vingi, na mwisho wa siku tupate viongozi kupitia uchaguzi ambao tutaufanya mwaka huu mwezi wa 10. Sasa kwenye uchaguzi wananchi wanawezaje kwenda kukichagua Chadema ili kiwaongoze kushika dola wakati hawakijui? Viongozi wake walipatikanaje? Hawajulikani. Ndio maana unaona watu sasa hivi wako makini sana kuangalia hivi Chadema kinafanya nini, kinamleta nani, ili mwisho wa siku wakija kutuomba tuwape dhamana ya kutuongoza tuweze kukiamini. Chadema ingekuwa kinaishi na kufanya kazi mawinguni, usingemuona mwanaharakati, usingemuona mwanasheria au mwananchi wa kawaida anafuatilia yanayoendelea ndani ya Chadema. Kwa sababu, ndugu mtangazaji, ukitaka kuamini anayoyasema, mwisho wa siku ni Chadema hii hii itakaoenda kwa wananchi kuwaomba kura. Chadema haiwezi kubaki ndani Mlimani City ikaomba kura za urais kwa wajumbe wake 250 watakao kuja kumchagua mwenyekiti wao. Kama ndio hivyo, basi nitarajie kwamba Chadema kama wanataka watu wengine wasijadili na kutoa maoni yao kuhusiana na kinachoendelea ndani ya hiko chama, wakishamaliza uchaguzi, ikija uchaguzi wa bunge, marais, rais na madiwani, wajifungie tu ndani, waombane kura wao kwa wao, afu tuone kama lengo la kushika dola litafanikiwa. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimekujibu swali kwamba Chadema ni mali ya umma na kila mwananchi licha ya kuwa mwanachama anayo haki ya kufuatilia mambo yanayoendelea, kwa sababu anakiendesha kile chama kupitia kodi anayolipa.
Vizuri kabisa.
Ukinunua maji haya unaokunywa hapa, kuna kodi umeilipa, ambapo mwisho wa siku hii kodi,
Lakini hata vipi CUF? Maana hata CUF walikuwa na uchaguzi.
ndio maana hii nchi si ni ya kidemokrasia. Demokrasia maana yake uchague unachokipenda, kinachokuvutia.
Wanaharakati wengi mmechagua Chadema.
Si ndio moja ya mafanikio ambayo Mbowe ameyafanya, kuvutia watu wakifuatilie? Au unataka tumlaumu Mbowe kwa hilo? Mbowe amekifikisha chama hiki hapa kilipofika, tofauti na UMD, CUF na UDP, kwa sababu unaona watu wanahamasika kufuatilia kinachoendelea, na sio wanaharakati tu. CCM yenyewe inafuatilia Chadema inafanya nini. CCM yani sasa hivi wamekaa kule, Nape na huyu akatoa maoni, kakaangu Kigwangalla tunatoka wote Tabora, naye kashatoa maoni yake. Wengi wengi tu wanatoa maoni, wanaguswa na Chadema. Kwa hiyo ndio ujue kwamba kama siasa hizi za ndani ya Chadema kwenye uchaguzi huu zisipokuwa za kistaarabu, zisipokuwa zinalenga kukiendelea kukiimarisha hiki chama, Chadema ikifa itawasononesha Watanzania wengi sana, wengi mno watasononeka.
Daniel, unalionaje hili wewe kama mtu kutoka katika kambi ya Mbowe, wanaharakati wengi ambao wanasimama wanaonekana wengi wanamuunga mkono Tundu Lissu. Ni kuingilia huku au ni kama demokrasia ambayo ameizungumza wakili msomi Madeleka?
No, sisi tunaona ni kitu positive kwa sababu hiki chama ni cha umma na huo ni sehemu ya umma. Hawa wanaharakati ndio tunaombaga kula sisi, watusaidie kutafuta kula kwa wananchi kwenye wakati wa uchaguzi. We don't have a problem kabisa na jambo hilo, isipokuwa tunafanya analysis ya hiyo engagement ya hawa wanaharakati walio wengi kwa umakini mkubwa zaidi kama chama, kujua okay, huyu ni Madeleka, Madeleka ni nani na consistency yake kwenye haya mapambano ikoje? Okay, ni mtu reliable, huyu ni nani? Kwa hiyo issue sio tu mwanaharakati, na kuna kwenye kundi hilo kuna watu wengine ambao wamejivika wanaharakati lakini sio wanaharakati, ni watu ambao hawajawahi kuitakia mema Chadema, leo wanataka iwe na leadership.
Kwenye kundi hili, lakini Madeleka si mmoja wao.
Hilo kundi hilo sio mmoja wapo, lakini tuna watu kwenye hilo kundi ambao sasa tunakwambia tunafanya very, very, very critical analysis ya kujua hilo kundi kubwa linalotamani linaloiwa kujadili uchaguzi wa Chadema, wangapi wako genuine. Kwa tuna wengine, kuna kundi, kuna viongozi wa dini tuko nao kwenye struggle muda mrefu, lazima tuwaheshimu, sio tuwaheshimu wakati wanatunga mkono tu, hata wakati wanatukosoa tunawasikiliza. Lakini tuna wengine ambao mwaka 2015 nchi iko kwenye peak ya kuondoa CCM madarakani, walisaidi na opponent kuhakikisha anaendelea kubakia madarakani. Leo wanakuja kutuambia sisi kwamba guys, Freeman hafai. Sasa hao lazima tuwe makini. Yaani wewe uwezi mwaka 2015, yani tunachuja sana.
Kwa mnachuja
Na hiyo inatupa actually moja ya sababu ya watu tulio wengi kuamini Freeman Mbowe is not the right time kuondoka ni baadhi ya kundi ambalo liko nyuma ya hii move. Kuna kundi ambalo tukiliangalia tunagundua hii mission kwenye hilo kundi ambalo liko umesema la wanaharakati, hilo kundi ulosema la wanaharakati, kuna wengine ukiwatizama hivi unagundua walitusaliti 2015, wakaondoka wakati tunahitaji, wakahongwa, wakapewa vyeo, wengine wakapewa balozi.
kundi lipi lipi la namna gani?
Leo eti wamerudi tena wanatuambia unajua nyinyi mnatakiwa muwe na kiongozi huyu, umenielewa? Wakati sisi wakati wametuacha kipindi ambacho tunawahitaji. Hao sasa tuna earmark vizuri, tunagundua huyu this is the, yani actually kitu kinachosababisha sisi tuogope kufanya hiyo transition, wachache tuogope kukubali kwamba Freeman Mbowe aondoke. Yani kipindi hichi ni moja pia na hiyo pressure ya kundi ambalo tunaliamini kabisa. Wapo, nimesema wako kina Madeleka ni watu wema tu, wapo kina Jebra nimeona ni watu wema tu. Kuna kundi kubwa tu wakina Tito Magoti ambao ni watu wetu kwenye mapambano haya siku zote. Akitoa opinion unajua huyu ni opinion tu ya kwake na anaamini hivyo na unatakiwa kuiheshimu. Lakini nimekwambia wapo ambao kwa kweli wanatupa wasiwasi, na huo wasiwasi wanasema wasiwasi ndio akili. Hii taasisi tunayo lazima tuilinde kwa wivu mkubwa sana.
Na Madeleka hapa hapa nikirudi kidogo kwenye hoja ya ukomo, ukimsikiliza Mheshimiwa Naftali amezungumza vizuri kwamba kwa mazingira na nini bado Mbowe ana mvuto. Wewe ni wakili kabisa, sheria imekaa hapo kichwani. Unaonaje pia katika katiba kama Rais Samia tuendelee kuwa na mvuto na akakubalika na mazingira tuliyopo, tuondoe hoja ya ukomo wa madaraka kwa ngazi ya rais kama ambavyo Chadema wanaona Mbowe alivyo na mvuto kwamba ukomo sasa hivi hauna haja kulingana na mazingira?
Wakati wa tunaelekea mwishoni mwa bunge la 2015 2020, wako wabunge ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wengi wao wote walikuwa kutoka CCM, walianza kupanga mpango wa kuleta hoja wakiungwa mkono na spika wakati ule Job Ndugai kwamba atake astake wataongeza muda.
Na
Na hoja yao ilikuwa ni kwamba reli imejengwa ya kisasa, sijui umeme sijui umeletwa ule bwawa la Mwalimu Nyerere, sijui shule sijui zimejengwa. Hoja nyingi sana kwamba atake astake. Mimi nasema hivi, uongozi ni ajenda na haupimwi kwa muda ambao kiongozi fulani amekaa madarakani. Kiongozi bora anapimwa kwa namna gani alivyoweza kutengeneza, kutimiza ajenda yake na alama aliyoacha. Wako watu akina Mobutu Sese Seko hapa walikaa miaka 30 kwenye utawala zao, lakini ukienda kuangalia walikuwaga na ajenda gani? Wameacha alama gani zaidi ya alama ya kujiibia tu nchi zao, kukandamiza haki za watu na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema Freeman Mbowe atabaki katika historia ya mageuzi ya nchi kwa mchango alioutoa. Awe mwenyekiti leo au hata asipokuwa mwenyekiti, huwezi kutaja mageuzi ya nchi hii bila kumtaja Freeman Mbowe, kwa sababu ziko ajenda ambazo amezifanikisha kwa jasho na damu. Mimi nimekaa na Freeman Mbowe kwa ukaribu gerezani wakati ule walipofungwa wakatoka baada ya wanachama kuwachangia wakalipa faini wakatoka. Tumekaa gerezani wakati ule, mimi nilikuwa niko kule Segerea. Tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Ni kiongozi ambaye unamuona ana maono, ana ajenda, ni kiongozi ambaye unaona angependa siku moja hii nchi iwe na demokrasia ya asilimia 100. Lakini tunapotaja mafanikio ya kiongozi, haina maana yeye ndio atakuwa wa kwanza na wa mwisho, kwa sababu maisha haya huwa yanabadilika kulingana na matakwa ya muda, matakwa ya nyakati. Sababu tukisema bana ukimefanya mambo mengi sana, Nyerere imetuletea uhuru usiondoke. Sasa kwa sababu sasa hivi nchi haihitaji uhuru kutoka kwa mkoloni, hizo nyakati zishapita. Nyakati za kuhitaji uhuru kutoka kwa mkoloni tulimhitaji Nyerere. Wakati wa kujenga nchi yenye uchumi imara, kufanya transformation kutoka kwenye uchumi wa kijamaa, tulimhitaji Mwinyi. Wakati wa kuimarisha huo uchumi tulimhitaji Mkapa. Tunaenda tunabadilika. Tukikubali hoja kwamba ukomo sio issue, iwe kwenye nini, tutaifanya CCM ibaki madarakani, kwa sababu wao wana rekodi nyingi sana. Yaani wanao mambo mengi ya kueleza mazuri waliyofanya kwenye nchi kuliko chama kingine, kwa sababu vyama hivi vingine vimekuja mwaka 92 havina hiyo rekodi, na tutakuwa tunawaadaa watu kwamba CCM imeleta uhuru, kwa hiyo iendelee tu. Kwa mfano, kuna watu watasema hivi, na mwezi wa 10 unafika na watu wameshaanza kuimba, mama, mama mpenda maliziano, mama sijui kafanya nini, kwa hiyo mama aendelee. Na CCM ameshakubali wao fomu ya kugombea urais ndani ya chama chao ni hii, ni demokrasia hiyo. Sasa mimi niseme hivi, pamoja na changamoto ambayo kaka Naftali amezungumza hapa ya kukosa rasilimali watu kwa maana ya viongozi, changamoto ya uongozi utakao kuja wa Chadema kuanzia mwezi Januari, iwe ni Mbowe awe ni Lissu, tutengeneze viongozi. Na Mbowe hilo kafanikiwa. Yaani hakuna kiongozi wa upinzani ambaye amefanikiwa kutengeneza viongozi kama Mbowe. Na ndio maana CCM wakitaka mtu mzuri wanakuja Chadema, kina Patrobas Katambi hawa wanachukuliwa hawa.
Tulionyesha wengi kweli.
Akina wako wengi tu wanakuja kuchukuliwa huko Chadema. Hao wote hawa, Mbowe alikuwa anaenda kuwatafuta chuo kikuu pale, anaenda kule anachungulia kiongozi gani, mwanafunzi gani hapa ana kipaji cha uongozi, hata kama yeye hajijui anamchukua, anamsaidia mpaka anafika pale alipofika. Hiyo kazi inapaswa kuendelezwa na hawa ambao wamekuwa groomed wanakuwa. Sasa ni wakati wao wakuja kuchukua vijiti vya kazi kubwa na nzuri ambao wamefanya kina Mbowe. Kwa hiyo kuja kuweka ukomo wa kutokuwa na ukomo wa uongozi kutaondoa dhana nzima ya kuandaa viongozi, sababu watakuja kufanya kazi gani sasa ambayo wewe unasema huwezi kuondoka hapa kwa sababu kuna mambo mengi mazuri umeyafanya. Kwa hiyo tunaposema kiongozi aondoke, hatuna maana kwamba kakosea au kafanya mabaya. Tuna maana kufanya kwamba yale mazuri machache aliyoyafanya kwa kipindi chake kama ajenda yake yaje yaendelezwe na mtu mwingine kwa mtazamo mwingine. Ndio maana yangu hiyo.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.